Kuna sijui zinaitwa aya 6,000 zinazungumza umuhimu wa mwanamke. Wangapi hata ukiwa Muislamu unaivijua hivi? Ukiangalia Biblia kila mahali imeonyesha umaarufu wa mwanamke na uzito wa mwanamke. Kwa hiyo mimi nimeshukuru sasa hivi Beijing pia imesaidia mashehe na mapadri kupata nguvu ya kuzungumza maandishi matakatifu vizuri zaidi. Mimi ninaomba pia nishukuru viongozi wa mila na desturi, wanatusaidia sasa hivi, hasa upande wa ukeketaji. Ukishapata kiongozi wa mila anasaidia vizuri zaidi kuliko mtu mwingine yeyote, na kuondoa labda mila nyingine ambazo ni potovu na zinamkandamiza mwanamke. Nimeyasema haya mwanzoni na ni kwa baraka ya mgeni rasmi. Naona tulipotaka kidogo kusema muda muda muda, akasema msikatishe. Kwa hiyo na mimi ndio maana nimesimama hapa kishujaa kwa maelekezo uliyotoa. Mimi ndugu zangu, nataka niseme hivi.
Haleluya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa uhodari na uongozi mahiri katika kuimarisha sekta ya sheria, kuongeza ulinzi dhidi ya haki za wanawake na watoto, na najua Mungu atakuwezesheni kuendelea kusonga mbele. Tunawapongeza sana kwa kampeni ya huduma ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, Mama Samia Legal Aid Campaign, ambayo imekuwa msaada mkubwa sana kwa matatizo wanaokutana nao wanawake, hususan ukatili wa kijinsia na umiliki wa ardhi. Hapo mimi kwenye umiliki wa ardhi, mimi ni malkia wa ardhi. Mheshimiwa, swala la kumiliki, kutumia ardhi, sheria zetu za ardhi ni nzuri. TAWLA walituongoza kama kiongozi wakati tunazipigania, TAMWA wakatoa taarifa, TGNP, WILAC na mashirika mbalimbali ya mkuki, lakini utekelezaji wa hiyo sheria unazuiliwa na masuala ya mfumo kandamizi ambao wakati mwingine unaendelea tu kwa sababu ya woga, unaendelea kwa sababu sisi huku mijini, niwaambieni kwa kweli, tuna nafasi sana za kujitahidi. Kule mama zetu wengi wako wapi? Wako vijijini. Kuna changamoto mheshimiwa. Masuala ya ardhi ni mengi na sheria zinazohusu nyingi ni nzuri, ziko changamoto ndogo ndogo. Na mimi pia kama sehemu ya kampeni ya Linda Ardhi ya Mwanamke ambayo kwa Tanzania inaongozwa na TAWLA na Landesa ni Secretariat na wanamkuki ni wengi, tumekutana na changamoto nyingi sana, na kwenye hii
Ndugu washiriki, nilimeelezwa kuwa washiriki wametoka sehemu mbalimbali hapa nchini, wakiwemo viongozi kadhaa wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wanaharakati wa haki za binadamu, wafanyakazi, wanafunzi na wananchi wengine kwa ujumla wao. Aidha, hii ni nafasi ya kipekee ya kujifunza na kubadilishana mawazo juu ya mbinu za kutokomeza ukatili wa kijinsia na hivyo kuwa na jamii salama na yenye usawa kwa ustawi na maslahi mapana ya taifa letu. Wakalimani, kama ninakwenda haraka mseme ili niwape nafasi ya kufanya kazi yenu. Ndugu washiriki, kuwepo kwetu hapa leo kunatokana na azma yetu sote kama taifa ya kuungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha siku 16 za wanaharakati au za mapambano dhidi ya vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia. Wote tunafahamu namna ambavyo vitendo vya ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake, watoto na watu wenye ulemavu vinavyoharimu familia, jamii na taifa kwa ujumla. Hivyo ni rai ya serikali kwamba kila mmoja awe balozi wa kupinga ukatili wa kijinsia.
Ndugu washiriki, pia nimearifiwa kuwa kauli mbinu ya kampeni ya siku 16 za wanaharakati kupinga ukatili wa kijinsia kwa mwaka huu ni kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Kauli mbiu hii inatukumbusha sote kujitathmini na kutafakari safari yetu ya miaka 30 toka tumeazimia kutekeleza maeneo 12 ya kipaumbele. Je, tumeyatekeleza vipi? Huu ni wajibu wetu sote. Tukitambua yale tuliyoyafanya, tunatakiwa pia kubainisha safari iliyobakia na kutathmini yale yaliyofanywa kama yanatija na yanashughulikia kikamilifu masuala yote ya ukatili wa kijinsia. Ndugu washiriki, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayo katiba. Na mara nyingi katika katiba hii tunasoma vifungu na vifungu vingine tunaviacha. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 iliandikwa yote upya, yote yote upya mwaka 1985. Hiyo wakati mwingine watu hawaelewi. Katiba tunayoitumia leo sio ile ya mwaka 1977. Imebaki na mwaka 1977 kwa sababu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamini Constituent Assembly is only convened once in the life of a nation. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeona wote makubwa aliyoyafanya na katika mengine kuwazidi hata marais wanaume waliomtangulia. Kwanza, falsafa ya R4, yani maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya, yamejenga msingi mzuri wa sisi leo kuyatakabari haya tunayoyajadili, ikiwemo kupinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia. Tunahitaji maridhiano, tunahitaji mabadiliko, tunahitaji kujenga upya. Kwa hiyo tuzichukue hizi 4R pia katika kampeni yetu. Tunahitaji maridhiano. Maridhiano yetu ni kwamba tukomeshe ukatili wa kijinsia. Tunahitaji mabadiliko, na ndio hayo mengine Monica, Dr. Mhoja, uniwidhie, nimezoea kuita Monica, kumbe mahali pengine lazima nikupe heshima yako Dr. Mhoja ameyasema. Lakini tunahitaji kujenga upya, kuzijenga jamii zetu.